J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Uongozi wa shule ya sekondari Patmos tunayo furaha kukutangazia nafasi za masomo kidato cha kwanza 2024 na nafasi za kuhamia kwa kidato cha pili mpaka cha 4. Mitihani ya kujiunga itafanyika kuanzia tarehe 30 mwezi wa 9 2023 na kuendelea. Pia tunatoa ofa bab kubwa kusoma preform 1 bure kwa wale watakaojiunga kidato cha kwanza mwakani hapa shuleni kwetu.
Katika ligi ya mabingwa hatua ya makundi, sare 1-1 si mbaya kama baadhi ya watu wanavyozungumza. Yani wanachukulia kama Simba isha sare 1-1 haina shida. Lakini naamini hao ambao kidogo hawakuwa happy, mashabiki hususan wa Simba, sio matokeo ya sare, bali wamechezaje kupata hiyo sare. Kwa sababu msimu uliopita wanajua mechi ya kwanza pia walikula 3-0 kwa nani? Kwa Raja. Lakini mwisho wa siku walikuja kufuzu hatua ya robo finali. Wanakumbuka pia msimu wa 2018-19 mechi ya kwanza walipigwa 5-0 na AS Vita 2018-19 kule uwanja Kamanyola Kinshasa. Wakenda Cairo wakacheza na Al Ahly 5-0, lakini still walifuzu kwa hatua makundi wao na Al Ahly. Simba ni wazoefu wa hizi kazi, kwa maana kucheza kwenye hatua makundi katika hii misimu mitano sita iliyopita ni wazoefu. Matokeo ya 1-1 mechi ya kwanza hayapaswi kuwatoa kwenye mstari kwa sababu bado ana mechi 5, sio? Lakini habari njema zaidi kwao, kabla sijaenda kwenye mechi, miongoni mwa wapinzani wao wanaonekana wakubwa kwenye makaratasi, Wydad wamefungwa tena kwao Morocco, sio? 1-0 na timu ambayo kwenye makaratasi inaonekana ndo kibonde, Jwaneng Galaxy. Sorry, maana yake wanao uwezo wa kuturn the table around, kupindua meza, kwa sababu ilitarajiwa Wydad ashinde, hakushinda, na wao walitarajiwa ashinde, wamepata sare. Tatizo liko wapi? Moja. Lakini pili, mashabiki, watazamaji na Watanzania kwa ujumla tunaofuatilia soka, tujenge utamaduni pia wa kuheshimu wapinzani na viwango wanavyoonyesha. Yaani tusiingie na matokeo kila mechi kwamba timu zetu lazima zishinde, na pale zinapofungwa basi wachezaji sijui wamezingua, kocha sijui kafanyaje, maneno mengi. La hasha, wakati mwingine tuangalie wapinzani nao wamechezaje, lazima tuheshimu. Simba amecheza na ASEC Mimosas. ASEC ni timu namba 15 kwa ubora barani Afrika. Simba ni timu namba 7. Sio wa kuchukulia poa kihivyo. ASEC ni timu ambayo imetoka kushiriki nusu fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Walitolewa na USM Alger ambayo ilikuja kuwa mabingwa. Sio timu nyepesi kihivyo. Lakini tuje uwanjani. Uwanjani Simba nicho not. Hawakuwa na ile kitu tunasema, naweza kusema wengine wanasema wako down. Kuna ile mipira 50 kwa 50 kuiwini kwa lugha nyingine. Yaani mipira ya kuipigania ile. Kimbia yao, yani wako slow katika kureact, katika kufanya maamuzi ya kupigania mipira hawakuwa sawa sawa kama wale Simba tumewazoea wao wenyewe, wala sio kipimo kwa timu nyingine, wao wenyewe. Lakini pia katika ujenzi wa mashambulizi wakati mwingine walikuwa wako slow unnecessarily. Yaani walikuwa wanaenda kwa kasi ndogo pole pole bila sababu, wakati wanatakiwa waende kwa kasi. Kiasi kwamba ukichunguza sana unaweza kuona huenda matatizo hayapo katika kucheza moja kwa moja. Pengine kuna matatizo nje ya uwanja. Yes, ambayo naamini viongozi wa Simba, management, benchi la ufundi wana kazi ya kufanya kuwarudisha katika namna ambayo wamezoeleka wachezaji wa Simba. Yaani timu kwa ujumla, sijampointi mchezaji mmoja. Cheza yao wanaonekana kwa vizuri, lakini ile desire to win, kwa maana ile kimbia ameenda huku mguu wa shingo mguu wa roho, kwa mimi kwa jicho langu, maana umeniuliza mimi, yani maoni yangu mimi, niliona kama imepungua sana katika mechi ile. Yes, lakini lingine nilichokinoti ni kwamba benchi la ufundi au Simba kwa ujumla hivi sasa kuna maamuzi huwa wanayafanya kwa kusikia watu wanasema nini. Hicho ni kitu ambacho kama ndivyo wanapaswa kukirekebisha. Benchi la ufundi takiwa liendelee na mipango yao ya kiufundi bila kujali nani kasema, kwa sababu wao ndo wataalamu. Kwa mfano, si unakumbuka kulikuwa na mjadala unaendelea, huyu Che Malone Fondoh anajua kutuliza mpira na kokota, huyu anafaa kiungo huyu, basi kwenye mechi anapangwa kiungo. Kumbuka ni mechi ya ligi ya mabingwa hatua ya makundi, unafanya experiment, yani unajaribu, kwa sababu Che Malone Fondoh anajulikana ni beki mzuri sana wakati. Anyway, nilielewa wakati mwingine kwa sababu faida ya kuwa na holding ambaye ni yeye Che Malone Fondoh, wanaposhambulia wana drop fast, wanakuwa na mabeki watatu pale wakati, kwa sababu kuna Kennedy Juma Wilson, kuna Enoch Inonga Baka watatu. Kwa hiyo ina maana inaongezea idadi ya wachezaji wa kuzuia wa kiasili wenye eneo hilo na kuzima mashambulizi ya wapinzani. Lakini pamoja na yote ilienda wanaongoza 1-0, dakika ya 70 wanaongoza 1-0, inafanywa sub, anatolewa Che Malone Fondoh, anatolewa Ngoma ambao ndo wako katikati pale katika kuzuia, sio? Wanaingizwa nani sasa? Of course Che Malone Fondoh alionekana kama ameanza kuchoka. Wanaoingizwa Jose Luismiquissone, anaingizwa Clatous Chota Chama, ambao ni offensive minded players, yani wachezaji ambao kiasili wao ni wazuri zaidi kwenye kushambulia. Kwenye kuzuia wakati mwingine wanaweza wakakabia kwa macho au akaenda, lakini anavyoenda kuzuia Chama na Miquissone sivyo anavyoweza kuzuia Ngoma na Che Malone Fondoh. Kwa hiyo ni mabadiliko ambayo unaona kama vile benchi la ufundi watanisamee, lakini naona kama vile wanataka kulizisha kwamba nao wacheze hawa. Kumbe mahitaji ya mechi yale kwa dakika zile ilihitaji zaidi kwenye kuzuia mwambuli hata wa ushindi sorry, wa 1-0 ili mpate matokeo. Robertinho si msimu uliopita, sitaki kulinganisha, lakini mechi na Vipers alipoona tuna moja, aliendelea kumiliki mpira lakini kuhakikisha ile moja alirudi. Wakapata point 3. Mwisho wa siku tuliona wakafuzu kwa hatua inayofuata. Point 3 muhimu. Sasa wao wana moja dakika ya 70. Unajua kilichotokea? Dakika 5 baadaye, kwa dakika 75 wale jamaa wakafunga bao. Sio? Matokeo yake mechi kaisha 1-1. Uwezi ukaacha kuhusisha na hii sababu iliyofanyika. Si ndio? Sasa hii nimetolea tu mfano, lakini inaonekana wakati mwingine upangaji unasikiliza maoni. Maoni ama ya mashabiki ama ya mtu yeyote ule kwa picha inayojijenga. Pengine hawafanyi kwa sababu hiyo, lakini unavyoona kwa mfano unaona makipa wanavyozunguka zunguka, unaona kabisa yani katika mechi mbalimbali makipa huwa abadilishagi sana. Lakini ashacheza Ali Salim, akaja akacheza Manula, akacheza Lakredi alianza. Yani unaona kama kuna mambo fulani hayako sawa ambayo sihusianishi wachezaji moja kwa moja. Sorry. Kwa hiyo kilichotokea kwenye mechi ile, Simba walikuwa slow, lakini mwisho wa siku wamepata matokeo ambayo mimi naona sio mabaya. Lakini pia tusiache kuwasifu ASEC Mimosas, walikuwa wazuri pia. Ndio maana Simba amiliki mpira 51%. It was almost an even match, kwamba kama inafanana kwa sababu 51% 49. Lakini hata ukiangalia idadi ya mashuti walipiga wale ya kutosha pia, ni kama wanataka kufanana tu na Simba na kulifikia lango, kiasi kwamba pengine nao walikuwa na fursa nao ya kushinda kuliko watu wanavyofikiri, wanavyozungumza kwamba hii mechi yetu vipi, na wao nao walikuwa wanaitaka. Yes, lakini sana sana kinachoponza ile kimbia kimbia, ile mtu anaonekana kabisa unajituma unakimbia, ambayo naona huenda kuna cha ziada nje ya pale uwanjani, kwa sababu ndio Simba hii juzi tu imetoka kucheza katika mechi ya AFL hatua ya robo finali dhidi ya Al Ahly kwa Mkapa 2-2, kule Misri 1-1. Tena mechi ya pili ya 1-1 walionekana kucheza vizuri zaidi. Ni wale wale mchezaji kama Fabrice Luamba Ngoma ndo alifunika mno kwenye mechi ile. Alikumbana na mtu kama Aliou Dieng, ukiwalinganisha Aliou Dieng anatajwa kuwa miongoni mwa viungo bora tulionao barani Afrika kwa sasa. Alitakiwa na Galatasaray kwa hela ndefu sana. Al Ahly wakasema uondoke, wakaongeza mpunga, wamempa mkataba mrefu mpaka 2026 huko. Sawa? Lakini amekutana na Fabrice Luamba Ngoma, nikimlinganisha baadhi ya majukumu ya viungo. Fabrice Luamba Ngoma alipiga pasi 132, Aliou Dieng alipiga pasi 93. Fabrice Luamba Ngoma alipiga pasi ndefu 13, long passes. Aliou Dieng alipiga pasi 1. Fabrice Luamba Ngoma pasi fupi alipiga 119, Aliou Dieng alipiga pasi 92. Fabrice Luamba Ngoma aliruka mipira juu kwa mafanikio mitano, yote kawini. Aliou Dieng aliruka mitano, kawini moja, minne kapoteza. Na matukio mengine na mengine mengine ambayo mwisho wa siku yalimfanya Fabrice Luamba Ngoma awe top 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 katika kiungo pale. Ndiye huyu huyu ambaye anacheza katika mechi dhidi ya ASEC Mimosas. Hasa akiwa na wenzake wote kwa pamoja, sitaki kumnyonyeshea kidole, lakini naona kana kwamba Simba wachezaji walio nao wengi wao ni bora sana hakika. Lakini the way walivyocheza na kupata hisare labda ndio ambayo kidogo ina maswali maswali. Unajua kuna uchezaji unaweza ukacheza hata kufunga unafunga, lakini watu hivyo ushasikia mfano. Unajua unapozungumzia mambo ya Simba mifano usitaje Yanga au Yanga usitaje ya Simba, utaniwia radhi. Mimi nataja kwa sababu ndio wakilishi wetu kimataifa kwa hapa tunapozungumza. Yanga wamepigwa 3-0 na nani? Na CR Belouizdad. Hivi ushasikia mtu anasema wachezaji bwana walikuwa, si umeona mguu wa shingo mguu wa roho, wakazidiwa kimbinu tunaweza kusema, kwa sababu zile dakika zile za tunasema kwenye dying moments, dakika za kuelekea mwishoni, dakika 45 plus, kwa kuamini kwamba mechi inaenda mapumziko wakafungwa, dakika ya 10 bado hajakaa vizuri wakafungwa, dakika 90 plus wakafungwa.
Hizo ni tabu zao, ni shida zao, tuwezi tukajadili sana, lakini namna walivyocheza Yanga, kujituma mwanzo mwisho, kupiga mashuti nini, vingi walikuwa vizuri vizuri kiasi kwamba 3-0. Lakini sidhani kama kuna mashabiki wengi wa Yanga wanalaumu wachezaji, sidhani. Ingawa wachezaji wenyewe wengi walitoka kwenye kambi za timu zao za taifa au kukaa pamoja kwa muda mrefu, lakini walijituma sana.